Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa yameandaliwa mafunzo ambayo yatajikita kuhakikisha kwamba washiriki hawa wanajikita kufahamu masuala ya ujasiriamali na miradi yenye tija, lakini pia watafundishwa masuala ya uongozi na usimamizi wa miradi, watafundisha masuala ya utunzaji wa kumbukumbu na hususan kumbukumbu za fedha, kwa sababu mali bila daftari hutumika bila habari. Lakini watapewa mafunzo ya urejeshaji wa mikopo, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niseme tu kwamba, na pia niwaombe washiriki kwamba katika eneo ambalo jiji letu la Arusha tunapata changamoto ni eneo la urejeshaji wa mikopo. Tunakutana hapa, tunapeana mikopo vizuri, tunafurahia, lakini inapokuja kwenye urejeshwaji ili watu wengine nao wapate, hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutapata mafunzo hapa umuhimu wa urejeshaji wa mikopo, lakini pia tutapata mafunzo ya namna ya uandaaji wa taarifa mbalimbali, ujazaji wa mikataba. Lakini tunafahamu kwamba biashara bila kuwa na afya njema ni changamoto. Kwa hiyo kutakuwa na dozi ya masuala ya ukimwi.
Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa mkurugenzi kupitia idara ya maendeleo ya jamii kualikwa hapa mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nawashukuruni sana. Lakini pia leo hapa leo nitoe pongezi nyingi kwa halmashauri ya jiji la Arusha. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ingawa misemo hii ya Kiswahili ina shida zake, maana mnyonge kashanyongwa, kashakufa, alafu anapewa nini? Haki yake. Sasa leo mimi sijaja kuwanyonga kwa sababu hawa watu wa jiji wakiniona kila siku wanaona mimi ni mkorofi tu. Lakini leo nimekuja kuwapongezeni kwa sababu jambo mnalolifanya nimefurahia nalo, ni jambo zuri na mmefanya jambo kubwa sana. Tabia yangu mimi ni Mswahili wa Pwani. Mswahili akifurahi na jambo anasema, na asiporidhika na jambo anasema, na hiyo ndiyo tabia njema. Kwa hiyo leo mkurugenzi hapa bwana, mimi sina manunguniko. Leo ni kama sherehe, ninakupongeza sana. Ninakupongeza kwa sababu wapiga kura wa Mama Samia na wenyewe nimewaona wamefurahi, hawana maneno na mama. Na mimi mtu yeyote ambaye anahakikisha wapiga kura wa Mama Samia wanafurahi, huyo ndiye mwenzangu na kwenda naye sambamba. Lakini akijitokeza kiumbe yoyote ambaye anamfanya mama hapa Arusha asing'are, maana yake hata huyo pia ananifanya mimi niwe katika danger zone, huyo siwezi kuelewana naye. Kwa hiyo idara ya maendeleo ya jamii kwenye jambo hili mimi nawaungeni mkono na ninawapongezeni kweli kweli. Na nilisema ni lazima tunapofanya utoaji wa vikundi hivi, kwa sababu wako wengi ukipita wanasema hatupati mikopo, kwa sababu pia taarifa za mikopo haziwafikii, lakini wanapopewa mikopo watu wengine hawaoni. Kwa hiyo leo tuwaonyeshe wengine kwamba jamani, sisi jiji la Arusha tunatekeleza sera na maelekezo ya serikali ya kutoa 10% kwa vijana, 4% na vikundi hapa 52, na tayari nimeambiwa vijana vikundi 14 wapo hapa na milioni 143 mtaondoka nazo. Vijana oye! Vijana oye! Lakini wakina mama mpo? Na hapa nimeona leo vikundi vingi ni vya wakina mama 28. Nikajiuliza maswali, kwa nini vimekuwa vikundi vingi vya wakina mama? Lakini majibu ninayo mimi mwenyewe. Jibu la kwanza kwamba wakina mama kwanza ni waaminifu wanapopewa mikopo. Lakini sababu ya pili, Hata mtoa mikopo mwenyewe ni mwanamke. Lakini sababu ya tatu, hata rais wetu naye ni mwanamke. Wakina mama oye! Vigelegele kwa rais wetu. Kwa hiyo ukija kwenye semina ambayo wakina mama wamefurahi na wanawake ni jeshi kubwa, na katibu wa UWT yuko hapa, maana yake hapa tu sisi tuna uhakika wa ushindi.
Naombana kwamba ukipata unipe kidogo, ilishapita na wakati. Nyinyi mkipata pesa nendeni, ule ni mkopo, sio sadaka. Kwa hiyo huna haja ya kumgawia mkopo mtu yeyote. Atakaye kuomba mkopo nipigie simu niambie, mkuu, huyu ana shida na mkopo wangu, mimi nitamuita, nitampa kiasi anachokitaka. Kwa hiyo namba yangu ya simu 0784 0784 31 88 19, 0784 0784 31 88 19. Halafu andika jina Saidi Mtanga, maana wengi hamwandiki, halafu jioni nasikia we Eva. Sasa mimi sio Eva. Sasa nimekuwa nakanusha sana. Si ulinipa namba pale sokoni, mimi tumekutana wapi sokoni pale? Kwa hiyo yoyote anayetaka sehemu ya mkopo huo kuwa mali yake, lakini kikundi chochote kinachokwamishwa kwa urasimu wowote, nipe taarifa kwa message tu. Mimi ni kikundi fulani, tatizo letu 1 2 3, mimi nitamwambia mkurugenzi shughulikia hilo na hilo jambo litaisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tahadhari yako ni kweli. Kwa hiyo na sisi tukiletewa taarifa tunachukua hatua, mambo ili yaende sawa sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa.